As Salaam TV, AmaniYaWaislam.
Wabtalul yatama, katika malezi mnayowalea hawa watoto mayatima, muwe mna tabia ya kuwafanyia mitihani, kuwapima akili zao. Bimaana kule kumlea uwe unamuandaa. Na katika maandalizi, na maandalizi ya kumwandaa mtoto ni masomo, unamsomesha mambo yatakayomfaa akifikia umri wa kujitegemea. Sasa kama unamsomesha, unampa mbinu za maisha, mbinu za biashara, mbinu za kutunza na kuendeleza mali, alafu we unamfanyia tests, kafahamu, akili yake ishatengenea, ana ujanja kidogo wa kusarifu mali, kuzalisha, kuhifadhi, kutumia vizuri, uwe unampima. Ndio hiyo ibtilaa ya hapo, umpime, umfundishe, alafu uwe unampima pima, anafahamu, ananyoka. Sasa we utaujua uwezo wa huyu mtoto tangu akiwa mdogo. Haya yote ni bidii yako ya kumlea na kumwandaa. Wabtalul yatama, kuweni na tabia ya kuwafanyia mitihani, kuwapima hawa mayatima kwa muda wote ambao mnawalea tangu wakiwa wadogo na wanapokaribia kufikia umri wao wa utu uzima, yani baleghe. Wajaribuni jaribuni, hata idha balaghu nikaha, mpaka wakifikia umri wa utu uzima. Balaghu nikaha, yani kama ni mwanamke anaweza kuolewa, na kama ni mwanamme hapo anaweza kuoa.